Mambo Mseto, Mambo Moto.
Talanta imenigusa sana kwa sababu wapo wengi wamejenga majina wakaenda na majina yao, lakini nimeona kwamba sio kwamba ati umeanza leo, kwa sababu ushaijaribu jaribu, nimeona kujaribu kusupport wasanii wengine.
Naam. Yeah. Yeah.
What makes this guy special, Otile?
Tuva, kile nitakwambia ni kwamba tofauti na kuimba nina kipaji. Mimi naweza sikiza msanii na wimbo moja nikakwambia na wimbo wake kama ni kali, lakini nikakwambia huyu hata kwa one hit wonder. Umenielewa? Ama huyu amebahatika tu nyimbo mbili, lakini ushanielewa.
Haendi.
Ila Lex ni mtofauti kwa sababu nilimkutana naye studio, nikachezewa nyimbo zake kama mbili, tayari nilijua ana kitu.
Aha. Aha. Studio gani?
Kwa Vicky Pondis. Shout out to Vicky Pondis by the way.
Okay.
Umeelewa? Nilifika pale baada nilikuwa na session yangu, baada ya kufanya session akaniambia bana, kuna kijana hapa ningependa umsikie. Alafu yani kama ananielewa, alijua nikimsikia huyu nitamchukua. Umeelewa?
Aha.
Yeah. So nilipofika pale akanichezea, nikasema huyu ni mkali. Na hichi kitu napenda kukisema sana, niliporudi nyumbani baada ya kusikiza hizi nyimbo mbili, nikawasiliana, nikamwambia meneja yangu, hebu mcheki huyo dogo, mwambie akutumie nyimbo zingine nizipitie.
Aha. Aha.
Jamaa alinitumia nyimbo kama 30 walai.
Wow.
Hey.
So you know, amezirekodi bro.
Ameimba amerekodi.
Alafu nyimbo zenyewe kali kali, yani zinahitaji direction tu kidogo, lakini unaona hii ni ngoma yani ikisukumwa inaenda hii.
Aha.
Umenielewa? So ndio hiyo tunaenda pale pale napokuambia, yani kabla nitumie hata nyimbo 30 nilikuwa nishajua huyu dogo ana kitu.
Anaweza.
Umenielewa? Naam.
Okay, so sasa hivi umemsaini kwenye mkataba wa papers ama ni mkataba wa love kwamba nimekubali njoo tufanye kazi?
Una talanta.
Ni mkataba wa papers. Mimi hufanyaga mkataba wa papers. Yeah.
Ushaifanya before, ushaisupport wasanii wengine, ushaisupport Jovial
Yeah.
Jovial.
lakini haikuenda.
Yeah.
What have you done kuhakikisha kwamba hili swala halitajirudia? Kwa sababu kuna wasanii unawajenga alafu wanapata jina ndio wanakuwa sasa wanapata ile attention alafu wanapotea.
Rusha tope.
Yote iko kwenye mikataba, umenielewa? Mwisho wa siku lazima utimize. Ila kitu kingine mimi pia yani nashindwa kuwa na roho mbaya. Umeelewa? Yani mimi ukianza kuzengua tayari nini, mimi nakuona acha uende. Maana kitu kingine mimi nitasema, na hii ni kitu hata Jovial alikuwa nikimwambia kitambo. Kwa kwambia mimi nikigharamikia na naekeza pesa zangu kwenye project, siko guaranteed kwamba utaniregeshea. Umeelewa? Ni kwamba mimi najua kuna talent mwisho wa siku. Umeelewa? Na naweza kikifikisha wapi? Kikitoa matunda, haya pia nipewe asilimia yangu mwisho wa siku. Lakini yote 9 10 ni kwamba mimi niko hapa duniani kuandika kitabu changu.
Kweli?
Umeelewa? I'll just play my part at the end of the day. Kama utai appreciate fresh, kama utai appreciate pia
Safi.
Okay.
poa, lakini tuko na mkataba na vitu lazima ziende kimkataba.
Kwa hivyo Lexsil yuko kwenye mkataba.
Naam, naam.
Okay, yuko chini yako yani.
Yeah.
Alright, tukimalizia malizia kabla tujakuja na Lexsil, naomba kufahamu sasa hivi Jovial mnapiga story kama kawaida ama baada ya kuzinguana kibiashara labda mlifungiana mpaka simu kimawasiliano zaidi?
Siwezi mfungia Jovial simu hata siku moja. Jovial, that's my project.
Aha.
Umenielewa? And there's nothing can ever make me happy than kumuona akigrow.
Akigrow.
Umenielewa bana? Kwa sababu asipo grow nitakuwa yani ile effort yangu ilifeli.
Ilifeli. Ah.
Ushanielewa bana? So Jovial ile muda wote anajua yani. Yaani mimi kama kakake mkubwa yani.
So mnawasiliana wasiliana?
Tunawasiliana.